Umuhimu wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu mkubwa mno kiroho, hata kimaisha, kufunga. Kuna vitu vingi haviwezekaniki, haviwezi kutatulika bila kufunga na kuomba. Wangapi wanaelewa? Unaweza ukawa umeomba sana lakini bila kufunga, lakini usione matokeo yanatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi siku 21 Mungu ametupatia ni kwa rehema. Haleluya. Kwa tunatakiwa tu kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kumkaribia Mungu zaidi. Tukasome Yakobo 4:8.
Yakobo 4 mstari wa 8 nao nasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Ndiyo.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyoni yenu enyi wenye nia mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kunamsaidia Mkristo kujinyenyekeza mbele za Bwana, mbele za Mungu, na kuimarisha uhusiano wake na Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Andika, kufunga kunamsaidia Mkristo kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuimarisha uhusiano wake na Mungu kupitia maombi. Kama pale mtumishi wa Mungu Favor amesoma katika Yakobo 4 mstari wa 8, anasema mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia. Kumbe tunatakiwa tumkaribie Mungu wa mbinguni. Hatumkaribii Mungu kwa maneno matupu. Tunamkaribia Mungu kwa kufunga na kuomba. Ili Mungu aweze kujifunua juu ya maisha yako, unatakiwa umkaribie yeye kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kubadilisha historia ya maisha yako, unatakiwa ufunge na kuomba. Ili Mungu aweze kuandika na kufungua chapter mpya ya maisha yako, unatakiwa uombe na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi, Wakristo wengi sio waaminifu katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ukimwambia kufunga na kuambia mimi tumbo inaniuma. Mwingine mimi naumwa vidonda vya tumbo. Rafiki yangu, hiyo sababu haiwezi kukusaidia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi niko mjamzito nilikuwa ninafunga hata kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikishatangazwa wakati wa kufunga, mimi nafunga asubuhi mpaka saa 6, kwa sababu ninajua kufunga na kuomba ni njia ya kuzungumza na Yesu. Ni njia ya kuzungumza na Bwana. Halo? Wangapi wananielewa? Ni njia pia kujinyenyekeza mbele zake. Yaani unaua huu mwili wa nje, unaruhusu roho ya ndani inafanya kazi kwa ajili ya nguvu ya maombi, na unamruhusu huyo Yesu au Mungu azungumze na wewe. Lakini ukiwa muda wote unatembea huku na kule, hauna muda wa kumtafuta Mungu wewe binafsi, amina, hautaweza kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuona nini? Matokeo. Matokeo ya Mungu ya kujidhihirisha juu ya maisha yako yatajidhihirisha tu pale ambapo utajua kweli, na hiyo kweli itakuweka una kweli ni hii hapa, ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hatuna njia nyingine ya kuzungumza na Baba yetu wa mbinguni. Ukishajua kabisa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kabisa ujifunze na uyazoee maisha ya kufunga na kuomba, iwe ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni sehemu ya maisha yako. Vitu haviwezi kutokea hivi hivi. Magari ambayo unayaona katika ulimwengu wa roho, nyumba unazoziona katika ulimwengu wa roho haziwezi tu kutoka pa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kweli anaweza kama amezungumza na wewe kwamba ndiyo nyakati zako za kuijiliwa na Bwana, ni nyakati sasa kuolewa, ni nyakati sasa kufanikiwa wewe.
Lakini mafanikio hayawezi kuja bila kufunga na kuomba. Ragada ya mashanda. Wangapi wananielewa? Aina ya pili ya umuhimu wa kufunga, kuimarisha maisha yako, kuimarisha maisha ya maombi. Wakati wa kufunga, Mkristo anayejitenga na vitu vya mwilini ili kuzingatia maombi kwa umakini na nidhamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufunga, Mkristo anajitenga na vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini nini? Chakula. Amina. Starehe. Unajitenga kumtafuta Bwana. Unaua ile mwili, unaua mwili, unaruhusu roho yako iwe hai, iwe ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzingatia maombi kwa umakini na nidhamu zaidi. Kwa mfano, tumetangaza siku 21 za kufunga. Tunatakiwa tuzingatie umuhimu wa mfungo huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huu ni mwaka mpya. Haleluya. Tunapofunga kuanzia huu mwezi wa kwanza, unauruhusu mwaka wako, yaani unaucontrol wewe mwaka huu uende vipi, unataka nini wewe mwaka huu kufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa ukifunga na kuomba, zingatia funga yako. Unaua vile vitu vya mwilini, unaviacha vile vitu vya mwilini vyote. Unaruhusu nguvu ya Mungu kuingia ndani yako na roho yako unairuhusu ili iprovoke, yani iwe na uhai, iwe na nguvu ya kufanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa kabisa, ukiwa kwenye mafungo kama haya, hakikisha unajitenga na mambo ya ulimwengu, unajitenga na vitu vya mwilini. Kuna wengine wakiingia kwenye mfungo wanasema kabisa, leo mimi naingia kwenye mfungo, labda sitakula nyama. Amina. Kuna makanisa yameingia kwenye maagano hayo kwamba siku 21 sitakula nyama, siku 21 sitajipaka mafuta. Haleluya. Hiyo ni imani. Haleluya. Unaingia agano lako wewe na nani? Na Mungu, ili mradi Mungu afanye vitu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ili kuona matokeo unatakiwa uamue na unatakiwa uchukue hatua kwa ajili ya kufunga na kuomba. Mpigie Yesu makofi. Aina ya tatu inasema kushinda majaribu na dhambi. Utanisomea Mathayo 26:41.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Anasema kesheni mkiomba ili msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Kwa sababu roho uradhi, mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Bwana anatuambia tukeshe na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga husaidia kuutawala mwili na tamaa zake, hivyo kumwezesha Kristo kushinda dhambi na majaribu. Amina. Kufunga husaidia kuutawala huu mwili. Mwili una vishawishi vingi, mwili una matamanio, lakini unapofunga yale matamanio maovu, mawazo maovu ya shetani hayatapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamruhusu huyu Mungu kuzungumza na wewe, unamruhusu na una kiu ya kumjua huyu Mungu zaidi. Amina. Yaani usichukulie maombi ya kufunga na kuomba ni kitu simple, kwamba ninaweza nikaamka leo nimefunga, kesho ninaweza nikaamka kwamba sijafunga. Amina. Haya maombi unaofunga leo umsaidii mchungaji, umsaidii Mungu, unajisaidia wewe mwenyewe na kizazi chako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye mifumo ya familia zetu, kuna familia ilikuwa inaabudu miungu mingine, lakini wewe unataka kusimama kuwa kiongozi, kuwa mtu mkubwa, kuingia kwenye ndoa, kuzaa watoto, sio rahisi. Hiyo madhabahu ambayo unaiona imeinuliwa kwenye familia yenu haivunjiki kiurahisi rahisi,
Amina.
kwamba utakuja tu Yesu nibariki. Hapana. Ni kweli alitufia msalabani, ni kweli alibeba maovu yetu sisi, ni kweli alikubali kudharauliwa na kutemewa mate pale msalabani, ni kweli, ili mimi na wewe tufunguliwe, ili mimi na wewe tuokolewe. Lakini kuna pati ambayo mwanadamu unatakiwa ufanye wewe binafsi, kwa sababu kila mmoja mmoja aliyeokoka kuna kabila umetoka na kwenye makabila kuna abudu miungu mingine, wanamwaga damu isiyokuwa na hatia, wanafanya makafara. Je, wewe wakati umezaliwa unajua kitu gani kilikupokea wakati umezaliwa? Ulijua wakati umezaliwa umepelekwa wapi wewe? Unajua kitovu chako wakati umezaliwa kimepelekwa wapi wewe? Halo? Unajua nywele zako wewe wakati umezaliwa na kucha zile za watoto wachanga umekatwa vimepelekwa wapi? Tunahitaji kupata msaada wa Mungu, lakini huo msaada wa Mungu hauji hivi hivi, lazima utumie nguvu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Au tunafunga na kuomba kimazoea kwa sababu imeandikwa na ni lazima nifunge, lazima niombe, lakini moyo wako hauko radhi, haujamaanisha, haujakubali. Ili kuona matokeo ya kufunga na kuomba ni kukubali wewe binafsi kwamba Mungu, nimechoka maisha ya kupanda na kushuka, mwaka mzima huko vile vile, biashara inapanda ghafla inashuka, kazi inapaa, unapandishwa cheo ghafla unashushwa, unapata ujauzito kweli, unaona unakaribia kujifungua, mtoto anakufa, au mtoto unafika mimba miezi mitatu, mimba inatoka. Hiyo hali si ya kawaida. Unatakiwa kama Mkristo ujitafakari, ulizia historia ya kwenu. Ukimaliza rudi miguuni kwa Bwana, mwambie Mungu, mimi siwezi bila wewe, ninaomba unisaidie niwe na nguvu ya kufunga na kuomba. Nimechoka kudharauliwa, nimechoka kutokuwa na kazi, nimechoka kutokuwa na elimu shuleni. Ukiangalia kuna mifumo mingine katika familia za watu, wameishia darasa la 7, wameishia form 3. Amina.
Amina.
Ukiangalia kweli baba yuko hivyo hivyo, kaka yuko hivyo hivyo, sijui shangazi yuko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mkristo hakikisha unaimarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Acha mchezo mchezo. Acha mchezo mchezo mara moja. Kwa sababu usipokuwa moto ni bora uwe baridi. Lakini ukiwa katikati haujulikani kwa Mungu uko wapi, wala kwa shetani uko wapi. Yaani haujulikani wewe ni mtu wa wapi. Kukudhuru au kukuangamiza shetani ni sekunde tu, kwa sababu hauko kwenye mikono yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya tatu ya kufunga na kuomba. Ya nne, sorry. Mko makini. Kupokea mwongozo na mapenzi ya Mungu. Utanisomea Matendo ya Mitume 13:2 mpaka mstari wa 3.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe kupitia kufunga na kuomba Mkristo Hupata ufunuo, hekima. Naomba kila mmoja andike please. Kumbe kufunga na kuomba, kupitia kufunga na kuomba, Mkristo hupata ufunuo, hekima na mwelekeo wa Mungu katika maamuzi muhimu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumemsoma Barnaba. Amina. Hello? Walikuwa kwenye mfungo, kwenye maombi. Lakini kutoka pale walikuwa wanawekea watu nini? Mikono, kwa sababu walikuwa na nguvu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na nini? Kama una nguvu huwezi kumwombea mtu. Kama una nguvu huwezi kufanya chochote. Kama una nguvu huwezi kubarikiwa wewe. Kama una nguvu huwezi kumiliki. Na hiyo nguvu inatokana katika kufunga na kuomba. Unaweza ukajikuta umeanza tu ghafla, umeanza biashara au umeanza kujenga nyumba, na kweli pesa unayo. Amina. Umenunua kiwanja, umeanza msingi, fedha unayo, lakini kwa sababu hauna nguvu, shetani atafungua mlango mwingine. Utashtukia mtoto anaumwa, watu wana shida, natakiwa msaidie. Ile hela unaitoa pale unaenda kumsaidia mtu. Kwa sababu gani? Hauna nguvu katika ulimwengu wa roho. Hauna nguvu ya kumiliki. Hauna nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapofunga na kuomba kuna nguvu ya kutawala vitu, ya kutawala mahali, kwa sababu una mamlaka, una nguvu ya Mungu wewe. Amina. Sio kufunga na kuomba leo siku 21 ikishaisha hautafunga tena wewe, hautaomba tena mpaka uje kanisani. Unatakiwa ujitengee muda wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kumtafuta Mungu katika eneo lako ambao unaona una struggle, ambao unaona kabisa hapa mimi siwezi, ambao unaona hapa kabisa mimi bila Mungu siwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hello?
Hello.
Kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa?
Amina.
Nataka kusikia watu wanasema amina. Ehe. Unaposikiliza neno, lile neno linaingia ndani yako, unasema hili neno ni la kwangu, sio la fulani. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuja ni la kwako, na mimi ni la kwangu, Mungu ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya tano inasema kuonyesha toba na unyenyekevu. Kufunga ni ishara ya toba ya kweli, kujinyenyekeza na kumtegemea Mungu kikamilifu. Yoeli 2:12.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Ndio. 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 Yoeli 2:12 sasa, nirudieni mimi kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kuomboleza. Amina. Maombolezo wakati Yesu Kristo anasulubiwa pale msalabani, amebebeshwa msalaba. Amina. Kuna wamama walikuwa wanamlilia Yesu. Amina. Akasema msinililie mimi, jililieni ninyi na nani? Na watoto wenu. Amina. Kumbe kuna muda kujitenga na kulia na watoto. Mungu abadilishe historia ya watoto wako. Amina. Usijizoeshe kwamba nina shida, nina ugonjwa mahali hapa, mtumishi aje akaniombee tu. Wewe umerelax. Tayari katika ulimwengu wa roho yule mtumishi umemgeuza kuwa mganga wa kienyeji. Amina. Halo. Lakini utakapokuwa na nguvu ya kuomba na kufunga, hata kama ukija mahali hapa una shida, tayari Roho Mtakatifu, kuna connection katika ulimwengu wa roho. Unaweza usije ukaniambia tatizo lako, lakini Mungu kwa sababu moyo wako tayari umeshauandaa kwa njia ya kufunga na kuomba, Mungu anipa connection na wewe. Ananiambia fulani anaumwa, una shida 1 2 3. Amina. Anasema ni kweli ninaumwa. Kwa sababu gani? Moyo wako uliuandaa kwa maombi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kwenye njia ya maombolezo unatakiwa uomboleze kama Mkristo. Kuna machozi unatakiwa ulie. Amina.
Kwa machozi unatakiwa fanya nini? Ulie, ili Mungu abadilishe mambo. Maombi ya kuomboleza ni maombi gani? Ni maombi ya rehema. Amina. Ni maombi ya toba, kwamba ninaingia magotini kwa Mungu kwa kuomba, kwa kuomboleza na machozi yangu haya, Mungu abadilishe maisha yangu. Amina. Mungu abadilishe maisha yangu. Maombi ya kufunga na kuomba na kuomba toba na maombolezo hayo, Mungu anasikia sana machozi ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Ehe. Ndio maana ulikuwa unalia wale wa mama wanasema wanamlilia Yesu. Amina, kwa mateso wanaopitia. Akasema msinililie mimi au machozi yenu walilieni watoto wenu, kwa sababu aliona kuna shida itatokea kwa watoto, kuna vita ambayo itawapinga watoto. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, ukiona mambo yote hayajaenda vizuri kupitia mtoto wako shuleni, usimchape. Ingia kwenye toba, muulize Mungu, ni shida gani inamsumbua mtoto wangu? Ni shida gani inamsumbua hivi? Mbona afaulu shule? Mbona amekuwa asikii? Ninamkanya na mchapa asikii. Amina.
Amina.
Kazi yako sio kushika fimbo, utachapa fimbo sana, atakuwa sugu huyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu atakufunulia kwamba huyu ana shida 1 2 3. Siku anazaliwa kuna kitu ABCD. Hayo maelekezo huwezi kuyapata hivi hivi.
Amina.
Utayapata katika kunyenyekeza,
Amina.
kuomba toba. Mstari wa 6 anasema, aina ya 6 ya kufunga na kuomba. Kuomba kwa ajili ya mahitaji maalum. Wakristo hufunga wanapokuwa na haja kubwa kama uponyaji, ukombozi, amani au mafanikio. Amina.
Amina.
Utanisomea Esther 4:16.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkawafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Ndio.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nikiangamia, lakini nimefunga, nimehakikisha watu wamefunguliwa. Amina. Huyo ni Esther aliyopewa maelekezo kwamba wafunge 3 kavu kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kama Mkristo, kama nilivyorudia, kama nilivyosema, Wakristo hufunga wanapokuwa na mahitaji. Amina.
Amina.
Kama unahitaji lolote ambao unahitaji Mungu ajibu, unatakiwa ufunge na kuomba. Kama unataka kazi, unatakiwa ufunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona kuna watu wengi afu nasikia amina ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa ufunge na kuomba. Yaani haya yote tuliyosoma hapa, lengo na kichwa cha habari kikubwa kikuu ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefunga? Wangapi wamefunga? Kuna watu hawajafunga. Alafu nataka watu Mungu afanye vitu kweli. Ukiwa na vita, rafiki yangu, unakula ubwabwa kila siku, unakunywa uji kila siku, unakunywa chai. Mimi mpaka watoto wangu wanafunga asubuhi mpaka saa 6. Hawa hapa tangu tumeanza kufunga, lazima wafunge kwa sababu kuna bato wanapigana nayo, kuna vita wanapigana nayo. Amina.
Amina.
David anafika mpaka saa 12 anafunga. Amina.
Amina.
Usijionee huruma. Amina.
Amina.
Juzi nilifundisha hapa kwamba ukiwa katika vita usiache mpaka vita iishe ndio upigane. Unatakiwa upigane katikati ya vita.
Ndio utaweza kuona matokeo. Amina. Ni kweli utaona kabisa nina vita, anga inakataa. Usiombe maombi ya vita, omba maombi ya toba, omba nyenyekeze, omba toba, rehema. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Kama hujafunga kuanzia kesho mfunge. Amina. Halo? Wangapi hawajafunga? Onyesha mikono juu. Naombee neema ya kufunga. Njoni hapa mbele naombee neema ya kufunga. Yaani usikose kufunga. Sawa? Kama unaweza mpaka saa 12 huwezi kufunga. Sawa? Kwa hiyo ambao unaanza, si ndio? Unafunga mpaka saa 9. Sawa? Ina muhimu sana. Ina muhimu kwenye maisha. Na ukianza kufunga kuna vitu Mungu anataka kufunulia, utakuja kushangaa. Kuna vita Mungu anaingilia mwenyewe kati, mwenyewe kupigana, wewe hata utumie nguvu. Amina. Hao watoto wanatakiwa walindwe na maombi hao. Bila maombi huwezi kutoboa. Amina. Ile roho ambayo inafuatilia wazazi wao itakuja kuwafuatilia kama hutaweka ulinzi kwa Mungu. Amina. Funga asubuhi mpaka saa 9. Ibada imeanza, upo nyumbani, njoo. Tunaomba kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Mwisho. Watu tuliofunga tunafungulia hapa tena nyumbani. Amina. Kuna majibu kwenye kufunga na kuomba. Hiyo roho ambayo inakutesa miaka mingi inakufa. Yaani ukifunga unafungisha yale maroho, yale mapepo. Yanakuwa hayana sehemu pa kupumua. Yakikosa kupumua yanakuachia, yanakuacha huko huru. Lakini kila siku unayalisha, unayalisha tu asubuhi ubwabwa, mwanangu ufunge. Sawa, uko darasa la 6. Mwenzio uko darasa la 3, unafunga mpaka asubuhi mpaka saa 12. Sawa? Jitahidi funga mpaka hata saa 6, sawa? Si hujazoea, si ndio? Funga mpaka saa 6. Ukiona siku uko vizuri unafunga mpaka saa 9. Si ndio? Nyosha mikono juu niombe neema ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante juu ya watumishi wako hawa. Tazama, Mungu anatamani kufunga, lakini kuna roho zinawashikilia. Kuna mapepo inawashikilia, kuna mizimu inashikilia funga zao, kwa sababu wanajua wakifunga na kuomba watapata maagizo kutoka kwako, watapata maono kutoka kwako, watapata nguvu mpya ya kuwavusha kuingia mwezi wa pili. Na ile roho ya mauti ambayo ilikuwa imewashikilia itaisha kwao, na ile roho ya masikini iliyokuwa imeshikilia itaisha kwao. Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Ninaombea neema kubwa, e Bwana. Ninaomba neema ya kufunga Jehova. Roho Mtakatifu msaidie mama huyu. Ulisema Bwana tusikulilie, tuwalilie watoto wetu, e Bwana, tujililie sisi wenyewe na watoto wetu. Mungu, achilia nguvu ya maombi juu ya mama huyu. Ile neema ya maombi uliyoweka ndani yangu, acha ikaingie ndani yake, akaombe na kufunga katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu akifunga na kuomba kuna matokeo yatatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu msaidie mtoto huyu, e Bwana, ukampe neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umsaidie huyu mtoto wako Bwana, ukampe neema ya kufunga na kuomba kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kulinda hatima yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba kwa Dismas mtumishi wako neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Raba shanda rapa koria masaya, kila nguvu zote za giza ambazo adui anazuia kwamba asifunge, hiyo roho ya uvivu kwamba ataumwa, kwamba anaumwa tumbo, hofu, kwa jina la Yesu ninaiondoa leo katika jina la Yesu. Ninajaza ujasiri kwenye moyo wake. Kama maombi unaweza kaenda. Katika jina la Yesu Kristo ninamuombea mtoto wako e Bwana na mtumishi wako huyu. Baba, ninaomba neema ya kufunga na kuomba iwe juu yake na kusoma neno, ukamjaze nguvu na neema yako e Bwana. Raba shanda rapa koria masaya razoga dia mahanta raba koria masia ropo shanta raba kaya razuga dia mahanta raba sikia e Bwana. Mungu, achilia nguvu yako ndani yake, ukamsaidie Bwana kwa rehema zako. Amen. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba neema yako ya kufunga na kuomba, ile neema ambayo Mungu ameipoteza miaka mingi, Jehova Elshadai. Bwana, ninaomba hata neema ya akili nzuri katika ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, achilia nguvu yako na neema yako juu yake katika jina la Mungu Baba, Mwana, Mtakatifu. Amina. Chapie Bwana makofi.
Mchapie Bwana Yesu makofi tena. Amina.
Amina.
Kuna watu wamenielewa. Kuna watu watafunga kuanzia leo. Najua kuna watu walikuwa wanafunga lakini hawajui umuhimu wa kufunga. Mungu akanisemesha. Akaniambia kuna watu wana nia kabisa kufunga, lakini ile kuchukua hatua hawawezi. Amina.
Amina.
Shetani akuhubiria mimi siwezi. Amina.
Amina.
Mimi? Haleluya. Kama Mungu anaweza kukupa neema ukafunga hata masaa 24 sio mbaya. Si juzi na mamangu tulifunga masaa 24 tukafungulia jana. Amina. Juzi nzima tulikuwa tumefunga. Kama unaenda mbili ni wewe. Amina.
Amina.
Kadri unavyomsogelea Mungu kidogo kidogo anakusaidia. Anasema ninawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Wanaonitafuta kwa bidii watafanya nini?
Ataniona.
Ninawapenda wale watakao nitafuta kwa nini?
Ananiona. Ataniona.
Watafanya nini? Bidii yako ni nini? Ni kufunga na
Na kuona na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haiwezekani unafunga na kuomba alafu Mungu asijifunue kwenye maisha yako. Amina.
Amina.
Tunakataa kutembea na Mungu aliyekufa. Tunakataa kutembea na Yesu aliyekufa.
Amina.
Amina. Yesu alikufa na akafufuka.
Amina.
Amina. Tunamjua Mungu ameshafufuka, yuko juu kwa Baba.
Juu.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama mwenzangu umebaki na Yesu aliyokufa, yuko kaburini bado. Amina. Mwite jirani yako, Yesu wako yuko kaburini bado
Bado.
au amefufuka?
Amefufuka.
Akujibu huyo. Amekujibu nini huyo? Amefufuka. Kama amefufuka lazima vitu vyako vyote vifufuke. Amina.
Amina.
Tujizoeze kuwa karibu na Yesu. Tujizoeze kuwa karibu na Mungu. Tuwe na mazoea ya kufunga mara kwa mara. Sasa mbona tulitoka tumefunga 40? Mara tutakuja na 20. Hatuwezi jambo lolote pasipo kuomba na kufunga. Ili uweze kuona matokeo 2026. Ili uweze kuona mabadiliko 2026. Hakikisha mahusiano yako wewe na Mungu kiroho yako safi, yako vizuri. Amina.
Amina.
Mungu awabariki. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Muda wangu umeisha. Kwa mtumishi wa Mungu anatakiwa asimame. Haleluya. Mimi nimefikisha ujumbe kwa aliyekusudiwa na Bwana, huyo atainuka kwa hasira. Amina, na atasimama kuhakikisha maisha yake yanabadilika. Amina. Na kukataa kule alikopita baba yangu, alikopita mama yangu, mimi Debora sitapita.
Amina.
Amina. Sitapita. Sema sita.
Pita pita.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unatakiwa uchukue, uwe na hasira ya kiroho. Ndio utaona matokeo.
Ndio.
Simama hapo ulipo. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Leo wataanza kufunga na kuomba. Jipigie makofi. Mwambie jirani yako, Leo nitaanza kufunga na kuomba katika jina la Yesu.
Jirani yako.
Tumetoka katika mfungo wa siku 40 na tumeingia katika mfungo wa siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema mwaka huu na miaka ijayo huduma hii itakuwa inajengwa katika misingi ya kufunga na kuomba. Moja ya misingi ambayo itajenga huduma ni misingi ya kufanyaje? Ya kufunga na kuomba. Tukimaliza tutajiandaa hapo katikati, tutapewa siku 100 za kufanyaje? Za kufunga. Sawa eh? Kwa hiyo yani mpaka madhabahu zile za mababu na mababu na mababu na mabibi zivunjike.
Amina.
Yaani ni mpaka ufanye kitu cha tofauti ndio uweze kupata matokeo ya utofauti. Huwezi ukafanya kitu cha kawaida ukapata matokeo ya tofauti. Ukifanya kitu cha kawaida utapata matokeo ya kawaida. Sawa? Ni mpaka ufanye jambo la utofauti ndio uweze kuingia katika nini? Majibu ya tofauti, katika ushindi wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa kila mwaka tutakuwa na siku 40, tutakuwa na siku 21, tutakuwa na siku 100 za kufanyaje? Za kufunga na kuomba. Pigie Bwana Yesu makofi. Haya ndo majira ya nyumba. Nyumba ya nini? Nyumba ya mwisho. Basi tuketi tumshukuru Bwana. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema na baraka ambazo umeachia juu yetu na juu ya kila mmoja mahali hapa. Baba, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha mahali hapa tena, ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi kutumika katika madhabahu hii, ukazidi kuhudumia watu wako, ukazidi kujifunua ili tukapate kukufahamu na kukujua zaidi, tukasogee katika kiti chako cha enzi Bwana, nasi tukapokee zile baraka, tukapokee yale maji ya uzima, tukapokee ushindi, tukapokee ile neema itupasayo kuweza kuufikia utimilifu. Bwana, ona tumetoka mbali na karibu kuja kukusanyika katika hema lako kuweza kusikiliza neno lako na kupokea zile baraka na maagizo ambayo Bwana yatupasayo kuenenda nayo. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatumiliki, akafungue milango ya ufahamu, milango ya uelewa, milango ya ushindi, milango ya hekima. Tunamkemea yule adui mwovu aliyoambatana nasi hata katika nyumba hii takatifu. Tunamkemea katika jina la Yesu Kristo. Tunamwondoa katikati yetu, asiwe pamoja nasi, na maneno tunayoenda kusikia yakawe ni fumbo katika masikio yake, asiyaelewe, bali ukafumbue katika masikio yetu, tukapate kuelewa na kutembea katika njia zako. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba kushukuru. Amen. Keti, mpigie Bwana Yesu makofi. Sema, adui ninakufunga masikio, usisikie kile anachoenda kubarikiwa. Mafumbo ambayo naenda kufundishwa yasifunuliwe mbele yako. Nafungua masikio yangu ya kiroho na kimwili, nikapate kusikia neno la Bwana na nikapate kuelewa, nikatembee katika njia ile inipasayo. Ninapofua macho ya adui asinione, asinione katika ibada hii, ninampofua katika jina la Yesu. Ninafungua macho yangu ya kiroho na macho yangu ya kimwili, nikapate kuona, nikapate kuona katika roho na katika mwili. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa tunaenda kuingia katika safari. Tulisema mwaka huu ni mwaka wa majira mapya, sawa? Mwaka wa majira mapya. Kwa hiyo kutakuwa na mgeuzo katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kumfahamu Mungu kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumfahamu Mungu kwa namna ya Kipekee kupitia nini? Neno lake. Tutaenda kumjua, tutaenda kumsogelea na kumuona kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni maombi yangu usikose ibada hata moja, kwa sababu masomo haya yatakuwa ni endelevu, na pale utakapokuwa unakosa, maana yake kuna eneo ambalo utakuwa umepitwa. Sawa? Na ninaomba neema iwe pamoja nawe, ibada isikupite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Andika neno agano. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu wakati anatufundisha somo la imani linalohusiana na kufunga na kuomba, alituambia ni moja ya nini? Ya maagano, ni moja ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia agano na nani? Na Mungu, kwamba Bwana, ninajinyima kwa siku 21, kwa siku 40, kwa siku 100, kwa siku kadhaa ninajinyima, sawa, jambo hili ili unitendee jambo hili.
Moja. Pembe.
Lile ni nini?
Pembe.
Ni agano. Kwa hiyo kufunga na kuomba pia ni sehemu ya nini? Ya agano. Agano ni nini?
Kuomba.
Agano ni mapatano kati ya pande mbili ambapo kila upande unakuwa na wajibu wa kufanyaje? Wa kutimiza. Agano ni mapatano ya pande mbili ambapo kila upande unakuwa na wajibu wa kufanyaje? Wa kutimiza. Ni kama vile tulivyoingia katika nini? Katika kufunga na kuomba, kwamba tumeingia agano na Mungu kwamba Bwana, mimi nitajinyima kwa jambo hili, katika jambo hili, sawa eh? Katika jambo hili yawezekana ukajinyima kula, sawa? Yawezekana ukajinyima labda katika eneo lingine kwa kitu ambacho wewe unafanyaje, unahitaji, labda ukajinyima chakula cha aina fulani, ukajinyima labda kutoka kwenda kufanya nini, shughuli za nini, za starehe, sawa eh? Kwamba najinyima kwa jambo fulani ili niweze uweze kunibariki kwa kitu fulani. Kwa hiyo unaingia nini? Maagano, unaingia mapatano na Mungu, kati yako wewe na Mungu. Wewe unakuwa ni upande wa kwanza na Mungu anakuwa ni upande wa pili, sawa eh? Kwa ajili ya nini? Ya wajibu fulani kutimiza. Wewe unatimiza wajibu wako wa kufunga kiuaminifu na kuingia katika maombi kiuaminifu, sawa? Ule ni wajibu wako, naye Mungu anaenda kutimiza wajibu wake wa kukubariki kwa kile ambacho umefanyaje, umekiombea. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo agano ni mapatano kati ya pande mbili ambapo kila upande unakuwa na wajibu wa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu agano hujumuisha jambo ambalo litatokea nini baadaye. Basi agano ni nini? Ni ahadi. Kwa sababu jambo ambalo makubaliano yale ni jambo ambalo litatokea baadaye, si ndio? Kwa hiyo mnaingia katika nini? Ahadi, kwamba unamwahidi Mungu kwamba nitafunga kwa siku 21, sawa eh? Nawe utanibariki, utanifanyia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ile nini? Ni ahadi, kwa sababu inajumuisha jambo ambalo litatokea nini baadaye. Na hivyo Biblia ni nini? Ni ahadi takatifu. Biblia ni nini? Ni ahadi takatifu. Na ndio maana kuna maagano katika nini? Biblia. Zile ni ahadi za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo Biblia ni kitabu kilichojumuisha Agano la Kale Na Agano Jipya. Kwa hiyo kuna ahadi za zamani na ahadi za sasa, za nyakati hizi ambazo tunafanyaje? Tunaishi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ikiwa Biblia ni kitabu kilichoandika mapatano kati ya pande mbili, basi kama mimi nikisoma leo ni lazima niwe na sehemu ya hayo mapatano ili Biblia iwe na manufaa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue ni ahadi gani ambazo Mungu ameingia nami tangu enzi, tangu misingi ya dunia ilipoumbwa, ni lazima nijue ni mapatano gani ambayo mimi Mungu ameingia nami. Yaani wazee wa zamani, wazee wa zamani, wazee wa imani, sio wazee tu, wazee wa imani wa zamani ambao waliingia ahadi zipi? Zile ahadi ndio agano. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia ahadi zipi na Mungu ambazo mimi natakiwa kuzifuata ili niwe sehemu ya nini? Ya lile agano, niwe sehemu ya kutimiza ile ahadi. Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi wanaelewa? Ninaomba Mungu afungue ufahamu, kwa sababu haya masomo ni masomo yanayoenda kugeuza ufahamu wako wa kiroho na kukuingiza katika nini? Katika utukufu mkuu. Sawa eh? Kwa hiyo Biblia sio kitabu tu cha kawaida cha kusoma kama gazeti au kama habari za story. Ingawa katika Biblia kuna story. Sawa eh? Kuna masomo ya historia. Bwana Yesu asifiwe. Historia ni masomo ambayo yanatuelezea habari za kale, ahadi au makubaliano ambayo wazee wetu wa imani waliingia na wakayafuata. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo Biblia inatufundisha mambo ambayo inatakiwa sisi tufanyaje? Yawe ni maonyo, tusiyafuate. Na inatufundisha mambo ambayo yanatakiwa sisi tufanyaje? Tuyafuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho kinatuongoza katika ahadi, kwamba mimi nikisoma leo ni lazima niwe na sehemu ya hayo mapatano ili Biblia iwe na manufaa kwangu. Kwamba unaposoma lazima uweze kufahamu, kujua yale mapatano yaliyopo katika Biblia ili Biblia iweze kuwa nini? Iweze kuwa na manufaa kwako. Isiwe tu ni kitabu cha habari, cha story. Isiwe tu ni kitabu kama gazeti, au isiwe ni kitabu kama vitabu vingine. Tofauti na hapo, utajikuta unasoma Biblia na ukaingia katika upotevu, ukapotea pasipo kufanyaje? Pasipo kuelewa. Kwa sababu hujajua kwanza Biblia ni nini kwako. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaelewana? Kuwa msikivu huku ukichukua nini? Ukichukua notes. Je, mimi ni muhusika wa haya mapatano? Nimeingiaje kwenye haya mapatano? Je, ninayatunza haya mapatano? Hayo ni maswali ambayo Biblia itakujibu. Hayo ni nini? Ni maswali ambayo Biblia itafanyaje? Itakujibu, itakuonesha wewe ni sehemu gani katika nini? Katika ile ahadi. Wewe ni nani katika nini? Katika ile ahadi. Maswali kama nimeingiaje kwenye haya mapatano, Biblia itakuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ya kwamba ninayatunza haya mapatano, Biblia itafanyaje? Itakuonesha kama unayatunza au ufanyaje, Au yatunzi? Je, zile ahadi unatembea nazo au utembei nazo? Unazijua au huzijui? Biblia itafanyaje? Itakwambia. Na utajua wewe aidha ni muhusika au sio muhusika wa hayo mapatano. Kwa sababu mapatano yalianza tangu enzi za kale, ambayo ni agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Yakaja mpaka nini? Enzi za sasa ambapo tunaishi katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanaelewa? Ehe. Kwa Biblia kama Biblia ikiwa ni kitabu cha agano, kitabu cha ahadi, kitakufungulia wewe na kujua zile ahadi na kuzielewa na kuzishika. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua, je, zile ahadi wewe ni sehemu au si sehemu, na umeingiaje, au unafuata mkumbo, au unafanyaje? Unafuata mkumbo. Kwa kuwa ushirika wa Mungu si ushirika wa kundi, bali ni ushirika wa mtu mmoja mmoja. Mahusiano ya Mungu si mahusiano ya kundi, ni mahusiano ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo utajiona wewe, utajipima uhusiano wako na Mungu uko vipi kupitia nini? Kupitia Biblia. Biblia ni nini kwa ujumla? Kwa ujumla Biblia ni neno la Mungu. Kwa ujumla wake ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Na hivyo ni mapatano ambayo yanamuhusisha nani? Mungu. Mwambie jirani yako, ni mapatano yanayomuhusisha Mungu, si mapatano ya mwanadamu kwa mwanadamu, bali ni mapatano yanayomuhusisha nani? Mungu. Katika Biblia Mungu hufanya agano na nani? Tusome Zaburi 89:3. Mungu anafanya agano na nani?
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu.
Nimefanya agano na nani? Na mteule wangu. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Kwa Mungu anafanya agano na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya agano na nani? Na mtu. Na anapofanya agano na mtu, manake wewe unakuwa ni mteule wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa nani? Mteule wake. Na ndio maana anasema nimemwapia Daudi. Pale kwenye Daudi weka jina lako, kwamba amefanyaje? Amekuapia wewe mtumishi nani? Mtumishi wake. Kwa sababu ni wewe ndiye unayeingia agano na nani? Na Mungu. Lakini lile agano ambalo unaingia na Mungu umeongozwa kupitia nini? Neno lake ambalo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo anasema nimefanya agano na mteule wangu. Mteule wake ni nani? Ni wewe. Mteule wake ni wewe, ambaye ndiye nani? Ndiye mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Vitu Vinavyofanya agano ni vitu gani vinafanya agano? Andika vitu vinavyofanya agano. Vitu vinavyofanya agano. Agano huwa na mjumuisho wa mambo matano ya msingi. Agano linakuwa na wahusika ambao ni walengwa. Inakuwa na wahusika ambao ni walengwa. Inakuwa na maudhui, yani yaliyomo katika agano ni nini? Umeshawahi kuingia mkataba? Umeshawahi kupanga nyumba alafu ukaingia mkataba na mwenye nyumba, si ndio? Wengi hapa si washawahi kupitia maisha ya kupanga au bado tunapanga, si ndio? Unapoenda kupanga nyumba, mwenye nyumba si anakupa mkataba eh? Eh? Ule mkataba manake nini? Si maagano, makubaliano eh? Si ndio? Mkataba unakuwa na nini? Si unakuwa na wahusika kwamba mimi mwenye nyumba nampangisha fulani bin fulani. Wale ni nani? Wale si wahusika, mwenye nyumba na mpangaji, si ndio? Baada ya pale kunakuwa na nini? Kunakuwa na maudhui yaliyomo kwamba mkataba huu nampangisha nyumba yangu bin fulani bin fulani kwa kipindi labda cha mwaka mmoja au kipindi cha miezi 6. Nyumba hii mpangaji anatakiwa kuhakikisha nyumba inakuwa safi, inakuwa salama, isiyokuwa na uharibifu na nini. Yale nini yaliyomo ambayo ndio maudhui eh? Mkataba unakuwa na nini? Cha tatu, unakuwa na muda. Andika muda. Muda wa hilo agano kutimizwa. Kama ule mkataba utasema kwamba huu mkataba wa upangishaji ni wa miezi 6 au mwaka mmoja au inategemeana mmepangishana, ile nini? Ile ni muda. Nne, kunakuwa na matokeo eh? Kwamba baada ya muda kuisha, baada ya muda huu kuisha, matokeo ni haya kwamba mpangaji atarudisha nyumba yangu, si ndio? Eh? Eh? Si ndio? Au mkataba utafanyaje? Utaisha au mkataba utakuwa renewed, utakuwa renewed, kurenew kama kufanyaje? Kuendelea. Yale ni matokeo, si ndio? Ya tano na mwisho ni wajibu. Kwa mfano katika mkataba, si utaona wajibu wako ni upi kama mpangaji na wajibu ni upi kama mwenye nyumba, si ndio? Wajibu wa mwenye nyumba ni upi na wajibu wa mpangaji ni upi? Hiyo ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya makubaliano, ni sehemu ya mkataba ambao ni agano. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo agano huwa na mjumuisho wa mambo hayo ya msingi ambayo ni mambo matano. Kwanza, walengwa ni nani? Ni Mungu na watu wake na wateule wake. Tumetoka kusoma hapa katika Zaburi kwamba nimefanya agano na mteule wangu. Kwa Mungu na nani? Na wateule wake au mteule wake, au ndio wahusika kwenye nini? Wa kwenye agano. Yaliyomo ni yale zile ahadi ambayo ni maudhui. Sawa? Kwa agano la kale lilishafikia nini? Utimilifu wake. Lakini lipo katika Biblia ili liweze kutufundisha sisi wazee wetu wa imani walifanya nini, walikubaliana vipi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na walifanya nini, njia walizopita, maeneo ambao walikosea, ili sisi tufanyaje? Tusikosee. Bwana Yesu asifiwe. Njia walizopita ni zipi ili sisi tusifanyaje? Tusipite. Na ni namna gani walifanya katika kumpendeza Mungu.
Ni matendo yapi ambao waliyafanya katika kumpendeza nani? Mungu, ili nasi tuweze kufanyaje? Kupita katika njia hizo za kumpendeza Mungu ili kuweza kutimiza nini? Kutimiza agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie agano la kale ni nini? Wangapi wanaelewa? Agano la kale ni nini? Nini maana ya agano la kale? Somo hili limekuja kwa sababu wengi katika huduma hii ni wachanga. Sawa eh? Wengi katika huduma hii Mungu ametubariki na wachanga wa kiroho ambao inabidi tuanze nao mafundisho, sawa eh? Waelewe Biblia ni nini, katika Biblia kuna nini na nini, kuna vitabu vingapi, tutafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kuanza kualisha chakula kigumu na baadaye kuona wokovu ni mambo magumu, si ndio? Ukianza kulishwa vitu vizito kabla ya maziwa ni sawa sana na mtoto mchanga aliozaliwa leo. Mtoto mchanga aliozaliwa leo unaenda unamshindilia ugali, eh? Si unaanza na maziwa mepesi, si ndio? Ehe, ni maziwa mepesi, lakini ni msingi ambao hata kwetu sisi ambao ni wakomavu tunajikumbusha, tunakumbusha, sababu mwanadamu ana tabia kusahau. Mwanadamu ana tabia kufanyaje? Ya kusahau. Akishapiga hatua mbili mbele, ile ya kwanza ameshafanyaje? Ameshasahau. Kwa hiyo agano la kale ni nini? Ni ahadi ya zamani. Andika, agano la kale ni nini? Agano la kale ni ahadi ya zamani iliyoandikwa na manabii kabla ya ujio wa kwanza wa Yesu. Agano la kale ni ahadi ya zamani iliyoandikwa na manabii kabla ya ujio wa nani? Wa kwanza wa Yesu. Ujio wa kwanza wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo hizi ni ahadi za zamani ambazo manabii waliziandika kabla ya ujio wa kwanza wa Yesu. Je, ahadi hii ilikuwa kati ya nani na nani? Tusome kitabu cha Kutoka 19:5 mpaka 6.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Kwa hiyo unaona ile ahadi ya zamani iliingiwa na nani? Iliingiwa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Agano la Kale. Anasema hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo agano la kale wahusika ilikuwa ni Mungu na nani? Na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kidogo inachanganya changanya, inakoroga koroga, itanyoka. Mwambie jirani yako itanyoka. Itanyoka. Itafanyaje? Itanyoka. Kwa hiyo agano la kale ni ahadi iliyokuwa kati ya Mungu na Israeli kimwili. Kati ya Mungu na nani? Na Israeli kimwili. Baadaye tutajua Israeli kiroho ni nani, ambapo sasa ndio katika nyakati hizi ambapo wale waliompokea Bwana wamefanyika kwa nani? Israeli kinini? Kiroho. Lakini katika agano la kale Mungu aliingia na wana wa Israeli Kimwili, yani wana wa Israeli waliozaliwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nyakati hizi ambako tumefanyika katika ufalme wa roho wa kiroho kuwa wana wa Israeli. Lakini katika Agano la Kale ambalo sasa ni nini? Ni ahadi ya zamani. Mungu aliingia agano lile na Israeli kimwili. Kwa hiyo wahusika walikuwa ni Mungu na Israeli kimwili. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mataifa yote nje ya uzao wa Ibrahim ambao ndio Israeli kimwili, mbele za Mungu waliitwa watu wa mataifa katika Agano la Kale. Hapa tunazungumzia Agano la Kale. Kwa hiyo akili yako na ufahamu wako uwepo katika Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale ni ahadi iliyokuwa kati ya Mungu na Israeli kimwili. Mataifa yote nje ya uzao wa Ibrahim, ambao ule uzao wa Ibrahim ndio ukapeleka kule kutokea kwa nini? Kwa Israeli wa kimwili. Kwa Israeli ilitokea katika uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa mataifa ambayo yalikuwa nje ya uzao wa Ibrahim mbele za Mungu waliitwa watu wa mataifa, yaani wasiomjua nani? Wasiomjua Mungu. Soma Kumbukumbu la Torati 7:6 mpaka 7. Kumbukumbu la Torati 7:6 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Kwa hiyo Mungu hakuteua watu wake, hakumchagua Israeli, hakumchagua uzao wa Ibrahim ya kwamba walikuwa ni watu wengi. Hapana. Kwanza Israeli kwa kipindi kile walikuwa ni wachache sana. Israeli walioingia Misri walikuwa ni watu 70 tu, watu ambao waliingia katika nini? Katika ahadi na Mungu. Alianza na mtu mmoja, Ibrahim. Naye Ibrahim tunaambiwa alikuwa ni nini? Hakuwa na uzao. Alikuja kupata uzao katika uzee wake kwa kumzaa nani? Kwa kumzaa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliingia agano na mtu huyu mmoja, na hata hawakuwa wengi. Na tunaambiwa katika kile kizazi walokuja kuingia Misri walikuwa ni wana wa Israeli 70. Lakini wakaja wakazaliana mpaka kufikia zaidi ya milioni 2 mpaka milioni 4. Kipindi cha nini? Cha ukombozi. Wanatoka katika mikono ya Farao. Walitoka wana wa Israeli zaidi ya milioni 2 mpaka milioni 4. Ila walioingia walikuwa ni 70. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, fungua ufahamu wangu ili nikujue zaidi, nilijue neno lako na nitembee katika kweli. Roho yoyote kinzani inaonisumbua akili yangu, inaofunga ufahamu wangu nisipate kuelewa na kujua, hiyo roho itoke na iniachie katika jina la Yesu. Ninachokufundisha kuwa na hamu ya kulijua, kuwa na hamu ya kufahamu, kuwa msikivu. Kuwa nini? Msikivu. Kuwa na hamu ya kufahamu, kwa sababu nahisi ni wachache sana ambao wataenda kufahamu mafumbo haya na ushirika huu, na wewe umechaguliwa kuwa sehemu. Sasa usije baadaye, najua mbeleni utaelewa, ila hapa mwanzo usije ukatoka bila kitu.
Tunavyoelekea utaelewa tu, lazima utaelewa na itakuwa interesting. Ila hapa mwanzo hapa mwambie Bwana akusaidie usije ukatoka bila kitu. Kwa hiyo Mungu hakuingia na taifa kubwa na watu wengi. Ni kama ilivyo wakati wa Yesu katika ujio wake wa kwanza. Alipoanza kazi alianza na watu wangapi? 12. Alianza na watu wachache. Ndivyo Mungu anavyoanza. Haanzi na umati, anaanza na mtu mmoja, baadaye wachache ambao ndio wanakuwa wateule, wanakuwa na wanafunzi, nao wanaenda kufanyaje? Kufanya ile kazi na kuzaa nini? Matunda. Mmoja uzaa elfu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja uzaa elfu. Tunaambiwa ile mbegu iliyopandwa katika nini? Katika udongo mzuri, moja huzaa 100 na nyingine 30 na nyingine ngapi? 60. Kwa hiyo katika ile mbegu moja inayopandwa, ile mbegu huja kumea na kuzaa na kutengeneza nini? Taifa. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mataifa yote vyenye nguvu huchagua nani? Wanyonge. Wale ambao wapo katika darasa la Biblia watakumbuka katika masomo yetu niliwafundisha, hasa katika somo la wito, namna Mungu anachagua watu wa kwenda kumtumikia. Usidhanie kwamba yule ambaye ndiye bingwa, ndiye shujaa, ndiye mwenye uwezo au mwenye nguvu, basi huyo ndo ana kigezo cha kuchaguliwa. Kwamba yule anayejua kusoma vizuri Biblia, anayejua kusimama na kuzungumza, kwamba ndiye anayefanyaje, anayechaguliwa. Mungu huchagua vidhaifu, na vile vidhaifu huvipa nini?
Ndio.
Uwezo,
Ndio, ndio.
ili kuviaibisha vile vyenye nguvu. Yule anayedhani kwamba amesimama, aangalie asifanyaje, asianguke. Tunaambiwa Musa alikuwa na nini? Na ulimi mzito. Alikuwa hawezi kuzungumza. Ulimi mzito maana yake ni mtu mwenye kigugumizi.
Ndio.
Anaweza akasimama hapa akatafuta hiyo A nusu saa, yaani kuzungumza tu neno moja, kigugumizi chake kikawa ni kizito.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwa na uwezo, alikuwa na udhaifu katika kinywa chake, alikuwa ni mlemavu wa kinywa. Maanake kwamba ni mtu asiyeweza kufanyaje? Kuongea, kuzungumza, alikuwa na ulimi mzito. Lakini kwa udhaifu ule na unyonge ule ndiye Mungu akafanyaje? Akamchagua. Alikuwa ni mwoga na ndio maana alikimbia. Alikuwa ni mwoga na ndio maana alikimbia. Baada ya kuona kwamba kule Misri wanafanya, wanamtafuta, akafanyaje? Akakimbia. Wangapi mmesoma habari za Musa mnazijua? Hakuna anayesoma Biblia hapa. Kuwa na pendeleo la kusoma Biblia. Sawa eh? Kuwa na pendeleo la kusoma Biblia. Wazee kama hawa, wazee wetu wa imani na manabii ambao walitumika kwa viwango vikubwa, Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa. Ni lazima uwe unafahamu nini habari zao, usiwe mgeni katika habari zile. Sawa? Chukua Biblia hata kama una, tafuta, ujidundulize, nenda kanunue. Hazihusu bei ghali, zipo za size tofauti tofauti, kuna ndogo, kuna kubwa. Sawa? Jidundulize uende ukapate Biblia yako moja, itunze vizuri, iwe safi.
Anza kusoma. Anza kusoma hata kama uelewi, usijali. Utakuja kwangu utaniuliza maswali, nitakuelewesha. Yale mafumbo yote kwenye Biblia, wewe usijali, wewe njoo, nitakuelewesha. Maana yake ni kuna somo la mafumbo tutaenda kusoma muda si mrefu. Mwaka huu nimejizatiti kufundisha. Mwaka huu nitakuwa nafundisha. Sawa? Kwa kuna mafumbo. Maji ni fumbo, mavazi ni fumbo, vyakula ni fumbo, mbegu ni fumbo. Kwa lugha iliyotumika katika Biblia ni lugha nini? Ya mafumbo. Yesu pia alikuja, alikuwa anasema, anazungumza kwa mafumbo. Kwa katika kila kitu kuna siri ya Mungu ambayo imejificha nyuma yake ili adui asiweze kufanyaje? Asiweze kuifanyaje? Kuifumbua, kuifahamu. Bali inawekwa wazi kwa wana wa ufalme. Pigie Bwana Yesu makofi. Inawekwa wazi kwa wana wa ufalme. Kwa Biblia imeandikwa kwa lugha ya mafumbo, ambapo kama hauna jicho la kuona utaangalia na hutofanyaje? Hutoona. Kama hauna masikio ya kusikia utasikia, hautoelewa. Lakini nitaenda kuwafundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tumeambiwa siku ya mwisho ile ngano na magugu zitafanyaje? Zitatengwa. Ngano itapelekwa kwenye ghala na magugu yatafanyaje? Yatasotwa matita matita na kutupwa katika shimo la nini? La moto. Na malaika atakuja na mundu kuweza kufanyaje? Kuvuna. Kwa hiyo mvunaji ni nani? Ni malaika. Wewe sio? Sasa ngano ni nani? Matita matita ni nani? Magugu ni nani? Malaika ni nani? Mundu ni nani? Hao yote ni mafumbo ambayo ndo lugha ya Biblia imefanyaje? Imetumia. Lakini nitaenda kuyafumbua mafumbo hayo yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na utakuwa ni Biblia inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema haya masomo hakikisha ufanyaje? Huyakosi. Haya masomo hakikisha huyakosi. Ni masomo ambayo wachungaji wachache sana wamepata neema ya kuweza kufanyaje? Kufunuliwa. Na ndio maana nasema majira haya ni majira mapya kwako, ni msimu mpya kwako, ni shamba ambalo mbegu iliyo bora inaenda kuota na kumea katika shamba lako, na utaenda kumjua Mungu kwa viwango vingine, kwa imani ya juu zaidi, kwa katika utukufu wa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni utulivu wako kumsihi Mungu kwamba afungue macho utakapoangalia uone, na masikio utakaposikia uelewe. Nje ya hapo tutafika Chalinze, wewe bado uko Mbezi. Kumbe gari lishafanyaje? Lishapita. Wewe bado uko Mbezi unasubiri gari daladala au basi la kwenda Morogoro, kumbe lishapita liko Chalinze. Wewe uko Mbezi na mabegi yako unasubiri. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema sio fungu langu katika jina la Yesu. Sio fungu langu katika jina la Yesu. Nitasoma na nitaelewa na nitamjua Mungu ipasavyo.
Nitasoma na nitaelewa na nitamjua Mungu
Pigie Bwana Yesu makofi.